Ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light ambavyo vinakuja kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali. Naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na niwakaribisheni katika kipindi cha asubuhi ya leo cha Morning Light, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali. Naomba nikupeleke moja kwa moja katika ujumbe ambao Mungu ametuandalia ili kwamba utembee pamoja nasi katika siku nzima ya leo na uweze kufanyika baraka, kutuongoza katika mambo yote tutakayofanya kwa siku ya leo. Unapatikana katika Injili iliyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 31 hadi 33. Injili iliyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 31 hadi mstari wa 33, ambapo Biblia inasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Naomba niseme na wewe ujumbe wenye kichwa kinachosema, umeamka leo, utaanza na lipi? Utaanza na lipi siku ya leo? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utaanza na lipi siku ya leo? Au unaanza na lipi siku ya leo? Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inazungumza mambo ambayo Yesu aliyaongelea, ambayo yako kwenye maisha ya kila siku, yametuzunguka kila siku, yako kwenye maisha yetu kila siku. Jambo la chakula lipo kwenye maisha yetu kila siku. Jambo la kunywa kinywaji lipo kwenye maisha yetu kila siku. Jambo la kuvaa lipo kwenye maisha yetu kila siku. Na lingine ambalo si wote tunalifahamu ni jambo la ufalme wa Mungu, au kwa ufupi mambo yanayomhusu Mungu yapo pia kwenye maisha yetu kila siku. Mungu yupo kwenye maisha yetu kila siku. Kula kuko kwenye maisha yetu kila siku. Kunywa kuko kwenye maisha yetu kila siku. Na kuvaa pia kuko kwenye maisha yetu kila siku. Tunapoanza siku, lipi linatangulia? Je, tunaanza na mkakati na mchakato wa nini tule, tutakulaje, tutakula kipi? Au tunaanza na fikra za tuvae nini, kinachofananaje, chenye ubora gani, au tunywe nini, au Mungu anahusikaje na siku ya leo ya maisha yangu? Lipi naanza katika hayo? Je, unaanza na Mungu anavyohusika na siku yako ya leo, au nini utakula siku ya leo, muda gani, saa ngapi, au utavaa nini, au utakunywa nini? Yote hayo yaliyoorodheshwa hapo, hakuna jambo siku yoyote tuishipo halipo kwenye maisha yetu. Hakuna jambo halipo. Twaweza tu kulipuuza au tukaliacha mara moja kwa makusudi, lakini hata tukiliacha hatujitengi nalo. Hisia zake zipo kwenye maisha yetu.
Tukisema hatuli, hisia za kutaka kula tunabaki nazo. Kuvaa ndio hatusemi, labda tuseme hatutatoka nje. Hata hivyo tukiwa ndani bado tunavaa. Haiwezekani maisha bila kuvaa yakawepo, wala kula wala kunywa. Wakati mwingine tunajifanya kwamba maisha bila Mungu yanaweza kuwepo. Ni mara nyingi Mungu tunampuuza, tunadhani hayupo kwenye maisha yetu ya kila siku, na tunadhani twaweza kuendesha maisha ya kila siku. Mungu tumempuuza na nafasi ya Mungu tumeipuuza. Na hapo ndipo siri ya mahangaiko yetu inapoanzia. Hapo ndipo mlango wa masumbufu yetu unapotokea, unapoanzia. Tunapoamini chakula hakiwezi kutengana na maisha yetu ya kila siku, kuvaa hakuwezi kutengana na maisha yetu ya kila siku, kunywa hakuwezi kutengana na maisha yetu ya kila siku, lakini tukaamini uhusiano, ukaribu, ushirika na Mungu unaweza kutengana na maisha yetu siku moja moja, kwamba kuna siku moja moja twaweza tukaacha kando ushirika na Mungu tukaamini maisha yataendelea. Hapo ndipo tunapokosea, hapo ndipo tunapopotezea pointi, na hapo ndipo mlango unaotuletea masumbufu mengi unapochimbuka. Hapo ndipo unapofunguliwa. Pale tunapodhani kwamba yale mengine hatuwezi kuyakwepa, yapo kwenye maisha kila siku, lakini Mungu mara moja moja ushirika wake na sisi na mahusiano na sisi yanaweza yakaachwa mara zingine na maisha yakaendelea. Hapo ndipo tunapokosea, na shetani anatupatia hapo, na masumbufu mengi anatupatia hapo. Kwa sababu hiyo, nisikilize ndugu unaye nitazama katika programu hii, nikukumbushe kwamba Yesu aliwaambia mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, nafasi ya Mungu na ufalme wake kwenye maisha, kwamba haipasi kuchukuliwa kwamba tanaweza kuishi bila hiyo hata siku moja. La pili aliwaambia ni siku inapoanza, kipi kitangulie vingine, kipi kipewe nafasi kabla ya vingine. Ndio maana lile neno kwanza limeandikwa kwenye mstari wa 33, tafuteni kwanza. Maana yake hakuwa anasema msitafute chakula, hakuwa anasema msifikirie mtakachovaa, hakuwa anasema msifikirie mtakachokunywa, ila alikuwa anasema kabla ya kufikiria mtakachokunywa na kuvaa na kula, anzia kwanza na jambo la ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu ili hayo mengine yafuate, kwa sababu hayo mengine yote hayo yamefungwa kwenye furushi, kwenye package ya ufalme wa Mungu, kwamba ukishapata ufalme wa Mungu hayo yanakuja ndani ya hiyo package, yanakuja ndani ya hilo furushi, yanakuja yamefungiwa humo. Kwa ukipata la kwanza na hayo mengine umeyapata. Lakini akasema ukikosa hilo la kwanza una uwezekano wa kusumbuka. Yale mengine utayapata kwa kutumia neno linaloitwa kusumbuka. Utasumbuka, yatakusumbua. Utakula lakini kwa kusumbuka. Utakunywa lakini kwa kusumbuka. Na utavaa lakini kwa kusumbuka. Hayo mengine utayapata kwa kuhangaika, kwa kusumbuka. Utasumbuka, utasumbuliwa na hayo. Utasumbuliwa na chakula, utasumbuliwa na nguo, utasumbuliwa na kinywaji utakachokunywa, vitakusumbua. Utavaa nguo lakini zinazokusumbua.
Utazipata kwa kusumbuka, na hatukizivaa pengine zitaendelea kukusumbua. Kuna nguo zingine utazivaa watakucheka tu. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna siku zingine utazivaa tadharaulika tu, zingine zitakuaibisha. Jina la Yesu libarikiwe. Zitakusumbua. Lakini ukipata kwanza ufalme wa Mungu, utakusaidia hata kujua namna ya kuvaa nguo ambazo hazitakusumbua, namna ya uvaaji ambao hautakusumbua, hautakufanya watu wakucheke, hautakufanya uaibike. Utavaa, Mungu atakuvika kwa namna nzuri. Namna ya kupata tu utakachovaa haitakusumbua. Namna ya kupata utakachokula haitakusumbua. Namna ya kupata utakachokunywa nayo pia haitakusumbua. Hautasumbuka. Na utakapovipata pia bado hata hivyo havitakusumbua. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wana chakula lakini kinawasumbua, kwa sababu hata kiona mtu mwingine yupo ataficha chakula wasikile, ye mwenyewe anajishindisha njaa kwa sababu hataki ale na mwingine. Kinamsumbua. Chakula anacho lakini hakukipata pamoja na ufalme wa Mungu, sasa kinamsumbua. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna wengine wanagombana ndani ya nyumba, mke na mume, kwa sababu ya chakula. Huyo anasema umepika vibaya, huyo anasema umechelewa kuja kula, huyo anasema hujaleta hela ya chakula. Wanapata chakula lakini hata wakiwa nacho kinaendelea kuwasumbua, hata kama wanacho. Wanakila, wanagombana kwa ajili ya hicho hicho. Wengine wanapigana kwa ajili ya hicho hicho, kinawasumbua na wanacho, kwa sababu wamekipata bila kutangulia kupata ufalme wa Mungu. Ninasema Mungu anajua hayo yanayowasumbua hata mataifa wanahitaji. Sasa ninyi kama wana wa Mungu, hayo yasiwasumbue. Nataka msiwe na masumbufu kwa habari ya kula na kunywa na kuvaa. Msipate masumbufu yanayohusiana na kula na kunywa na kuvaa. Ili msipate masumbufu hayo, pata kwanza ufalme. Tafuta kwanza ufalme. Ufalme ukiwa nao, chakula hakijapotea. Watu wanatafuta kuvaa kwa nguvu nyingi na kwa mahangaiko mengi. Watakunywa nini, watavaa nini, watakula nini, kana kwamba hivyo havipo. Yesu anasema hivyo vipo, lakini kitu ambacho mkicheza mtakipoteza na itawagharimu ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo msicheze na huo, huo utafute kwanza, mwakishe mnapata huo. Kipata huo, huo ndio mnaohitaji zaidi. Vile vingine havijapotea, vipo. Kwa hiyo usitafute vitu ambavyo vipo halafu unaacha kutafuta kitu ambacho waweza ukakikosa, na ukikikosa umepata hasara kubwa. Nikutakia kwanza na siku ya leo kwa neno hilo, na hilo neno liwe kanuni ya maisha yako, ikuongoze kila siku. Kila ukiamka fikiria ufalme wa Mungu kwanza, na mengine yote utazidishiwa. Fikiria namna siku hiyo utafanya namna gani kufanya mambo ya ufalme. Unapofikiria utafanya namna gani ule, utafanya namna gani unywe na uvae, fikiria kwanza utafanya nini na namna gani ili siku hiyo ufanyeje mambo ya ufalme. Upateje mambo ya ufalme. Uhusianishe vipi maisha yako siku hiyo na mambo ya ufalme wa Mungu. Utashiriki vipi siku hiyo katika mambo ya ufalme wa Mungu? Fikiria kwanza hayo kabla hujafikiria utakavyokula. Fikiria utakavyoshiriki mambo ya ufalme wa Mungu katika siku husika. Na Mungu akubariki. Amen. Baba yangu, ninakutukuza. Neno hili ni neno la maana kwenye maisha ya kila mtu. Neno hili ni neno lenye baraka katika maisha ya kila mtu. Naomba nikusihi katika jina la Yesu, ulifanye Bwana liyasaidie maisha ya watu wako. Wajengwe katika hilo, wabarikiwe katika hilo, uone ufalme wako na mambo mengine yawafuate katika jina la Yesu. Amen.